Halmashauri ya usambazaji vifaa vya kimatibabu KEMSA mapema wiki hii ilianzisha msafara wa kuwasilisha vifaa vya matibabu kwa kaunti zilizoathiriwa na ukame ili kuboresha sekta ya afya. Kaimu mkurugenzi mtendaji wa KEMSA John Kabushi aliongoza hafla ya kuzindua usambazaji wa vifaa muhimu vya matibabu vya shilingi milioni 380 kwa kaunti mbalimbali na kusema halmashauri hiyo imeboresha utendakazi wake tangu kuanzishwa kwa mabadiliko ya kimfumo. Mwanahabari wetu Grace Wangui na taarifa zaidi.
Dawa hizo zinalenga kaunti kama vile Kilifi, Marsabit, Samburu, Baringo, Garissa na Tana River, huku serikali ikiendelea kuhakikisha utekelezaji wa mpango wa afya kwa wote, mojawapo ya ajenda nne kuu za serikali ya Jubilee inayolenga kuhakikisha upatikanaji sawa kwa huduma bora na nafuu ya matibabu. Kulingana na waziri wa utumishi wa umma Profesa Margaret Kobia, ukame umeathiri kaunti 28 na Marsabit ndiyo iliathiriwa zaidi, ikifuatiwa na Turkana, Wajir, Meru Magharibi na Pokot. Kobia, ambaye alikuwa akizungumza wakati wa uzinduzi wa mpango wa chakula cha msaada wa pamoja Tuungane jijini Nairobi Jumatatu, alisema jumla ya watu wanaohitaji usaidizi ni Wakenya milioni 3.1.
Cash transfer is one of the solutions, because when people are given cash, they can go to the supermarket like Naivas and buy the food that they need.
Ripoti iliyoletwa na mamlaka ya maendeleo ya kiserikali IGAD mjini Nairobi Jumatatu ilifichua kwamba angalau Wakenya milioni 3.5 wanahitaji msaada wa chakula kufuatia ukame mkubwa. Katibu mtendaji wa IGAD Workneh Gebeyehu alisema mamilioni ya watu nchini Somalia, Kenya na Ethiopia wanakabiliwa na ukame wa muda mrefu ambao haujashuhudiwa katika miaka 40 iliyopita.
29 million people are facing high level of food insecurity, according to the latest expert estimates. Already 15.5 to 16 million of our sisters and brothers are in need of immediate food assistance.
Tayari watu milioni 15.5 hadi milioni 16 Afrika Mashariki wanahitaji msaada wa haraka wa chakula kutokana na ukame na hali ikionekana kuendelea kuwa mbaya zaidi miezi ijayo.
6 to 6.5 million in Ethiopia, 3.5 million in Kenya, and 6 million in Somalia. We are appealing to all the partners that this region is also in acute drought that may cause a disaster.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Grace Wangui.